Nasema kwanza shukran kwa kuweza kufika hapa siku ya leo. Nitaanza kwanza na maamuzi ya spika wa bunge hapo jana aliposema ya kwamba grounds za kumimpeach Macharia zilikuwa sawa kabisa, lakini sikuweza kumpa ushahidi. Lau kama walikuwa wanataka ushahidi, wangeliitisha katika stage ya kwanza na ya pili na ya tatu, lakini wote walithibitisha na kusema ya kwamba kila kitu kiko sawa. Kawaida tuna table hizi evidence in the floor of the house because we have immunity. We can mention who are the real people who are killing the good innocent people of the Republic of Kenya. But because walikuwa wanaogopa tukifika hapo tutazitaja, ndio waliweza kuua hiyo motion yetu mapema isifike katika floor of the house. Lakini tunataka kumwambia spika wa bunge hatuja kufa moyo, bado tutaendelea. Tunataka pia kumwambia CS Macharia, umejaribu sana, umetumia pesa kuleta wabunge pamoja na kukusaidia, umetumia kila njia ya kuhakikisha kwamba hii mswada itafika katika bunge. Hii mswada leo tunaiweka wazi kwa waandishi wa habari na Wakenya waweze kujua ni yapi yanayojiri. Jana nilipomwona ndugu yangu Junet Mohamed aliposema ya kwamba wao ni kama ng'ombe, sasa nimekubali hakika wao ni ng'ombe. Baada ya yeye kutoa matamshi na kuambia wana ODM wote wasitie sahihi, nimeelewa ni kwa nini aliwaambia wasitie sahihi. Kwanza, kisu kilinolewa, wapwani wakapewa wajikate ili wale wengine pia wachukue wakate nafasi zao. Nataka kusema ya kwamba 80% ya uchumi, revenue collection ya bandari ya Mombasa haiendi kwa serikali, haiendi kwa mfuko wa serikali. 80% inaenda kwa mfuko ya watu wawili au watatu. Nataka nianze na Mombasa kwetu. Hii ni mkataba baina ya bandari na watu fulani ambao nitawataja jina hapa, na huu mkataba ni kinyume na sheria. Huwezi kubali bandari imilikiwe na mtu binafsi 80%. Hii ilifanywa majuzi ya kupatiana authority, na sasa nimekuambia ni kwa nini nilielewa Junet alisema ODM wasiweke, kwa sababu the deputy party leader of ODM, who is also doubles as a governor of Mombasa, Hassan Ali Joho, is the first major beneficiary ya bandari ya Pwani. Amekatiwa keki yake, ametusaliti na amenyamaza. Hii mkataba imewekwa sahihi na ndugu yake, wapewe berth number 7 na berth number 8. Imewekwa sahihi na ndugu yake Abubakar Ali Joho pamoja na mwenzake Hussein Hamid Khamis. Hii ni ya mwaka huu wa 2020 tarehe 19 mwezi wa 5. Wakati wanaambiwa wasisikie sahihi, wanaambiwa because one of the major beneficiaries of the port is none other than the governor of Mombasa, Ali Hassan Joho. It's a shame, a big shame that wewe umekatiwa yako, sasa unanyamaza, unaacha wananchi wakiumia. That is one. Two, the members of parliament from Mombasa who refuse to append the signatures, pia wao wako na interest na wamekatiwa vitu vidogo vidogo ndani ya bandari. The chairman of PIC, is it Pico Park? Abdul Samad ambaye ni mbunge wa Mvita analinda kampuni ya familia yake ambayo inajiita Mercantile Cargo Terminal Operations Company. Hii imeweza kupewa zabuni katika bandari ya Pwani. Kwa hivyo yeye hawezi zungumza kwa sababu wako na tenda ndani ya bandari ya Pwani.
Tatu, CT2 inaitwa Container Terminal 2. Hii ndio uti wa mgongo wa bandari ya Pwani. Inamulikiwa na Muitaliano pamoja na familia ya Kigogo ambaye ningelitaja ndani ya bunge, wananizuia niitaje nje ili wanikamate. Anachukua asilimia kubwa ya bandari hiyo ya hiyo Container Terminal 2, CT2. Hii ndio ilifanya Manduku afutwe kazi baada ya kukataa kufuata vile ambavyo wanataka. Inamilikiwa na kampuni inajiita MSC, Mediterranean Shipping Company, pamoja na Muitaliano Gianluigi Aponte. Na hii ndio uti wa mgongo. It is the best and the biggest in Africa. Hiyo terminal, the best and biggest in Africa. Kwa hivyo bandari ya Mombasa si eti ni uchumi wa nchi, ni uchumi wa wakora watatu, wawili, wanne hivi. Naivasha, ni kwa nini CS Macharia anataka mizigo isiletwe na train, isiletwe na lori, ipelekwe na train mpaka Naivasha? Ni kwa sababu wana ujanja. Hakuna ati wanasaidia nchi, wanajisaidia wao wenyewe binafsi, kusajili makampuni na majina ya watu wengine ilhali makampuni ni zao, na kuwadhulumu wakulima wenye ardhi hiyo. Hiyo ardhi ya Naivasha inaitwa Kedong Ranch Limited. Hiyo ardhi ilikuwa ya wakulima wa Nyahururu, Laikipia na Nyeri, ikauzwa kwa shilingi bilioni 2.1 kinyume na maamuzi ya wakulima. They forged the minutes, wakauza 2.1 billion. The land was worth 8 billion. They sold it 2.1 billion, wakatoa 1 billion wakalipa wakulima, the other 1.1 billion wakaichukua wakajiuzia hiyo hiyo shamba tena, kwa sababu walitaka SGR ipite hapo, kuwe na compensation ya land, walipwe na serikali na bado wafaidike na zile ambazo zimesalia. Who are these people behind Naivasha depo hiyo? These are the shareholders. Na majina mengine ni mazito: Margaret Wambui Kenyatta, Beth Muigai, Muhetetu Farmers Company Limited inashikilia asilimia 40. Muhetetu ni ya Chris Mwaneki Munuhe. Chris Mwaneki Munuhe ni babake aliyekuwa mwandishi wa habari Mwaneki Munuhe aliyetajwa katika scandal ya NYS1 ya Waiguru.
Jina tena, jina.
Mwaneki Munuhe.
Company.
Company is called Muhetetu Farmers Company Limited.
Atawapatia.
Hii imeshikilia asilimia 40 ya shareholding na inahusisha watu ambao ningewataja kwa bunge, lakini sina immunity hapa nje, wataniua na mnajua ni akina nani. Kuna Family Circle Investment, Grace Njambi, Jeremiah Joseph Nyaga, Longonot 11 Investment, Margaret Wambui Kenyatta, Beth Muigai, Jackson Avesta Angaine, Ian Kipkoech Martin, Paul Muigai, Susan Wahu Muigai, Njuguna Njau, Victor Njuguna wa Magata, Margaret Muthoni Wanye, Said Mohamed Amin, Njoroge Mungai, huyo alikuwa daktari ya Kenyatta marehemu, Joseph Stephen Ngethe Viani, Willy Alan Muthia Unjao, Gachedha Itate, JM Kariuki marehemu, pia familia yake ina shamba hapo, Daniel Gilbert Kimani wa Roy Itote, Victor wa Magata. Haya majina ukiangalia mzuri kwenye bunge ningekuambia ni nani ndio kigogo. Hapa sina immunity, ndio maana walikataa hiyo msaada ifike katika bunge, kwa sababu tungetaja wahusika wakuu. Tunataka kumwambia Uhuru Kenyatta hatuna biashara na wewe, sisi kama wapwani. Tunataka kumwambia Uhuru Kenyatta sisi kama mahasla hatuna biashara na wewe. Tumedhulumiwa ukiwa unaangalia, ikiwa unaangalia bado ukijua maslahi yanakwenda wapi. CS James Macharia Ni kijana ya mkono, ni kijana ya kutumwa tumwa hapa na hapa kuseal deal, lakini pia anapata deal mbili tatu kutoka kwa hizo deal ambazo anatumwa. Kwa hivyo sisi tutaregea nyumbani, tutazungumza na watu wetu, tutachukua mwelekeo wa kisiasa, tutachukua mwelekeo wa katiba ya nchi, tutafanya maandamano kwa mujibu wa katiba, na vile vile tutazungumza na watu wetu na watatuambia ipi njia sawa. Hatutakubali dhulma iendelee. Hii ndio nchi peke yake ina behave kama Colombia, whereby ukisema ukweli unaangamizwa, whereby ukisema ukweli unadhulumiwa na njia nyingine. Kenya is turning into a small Colombia. Today the judiciary is dead courtesy of the government of the Republic of Kenya. Today parliament is dead courtesy of the government of the Republic of Kenya. Today political parties are dead courtesy of the Republic of Kenya. Everything is dead. Leo watu ni ng'ombe kama vile Junet amesema. They cannot think what their people are suffering. They cannot think what their people are going to eat. They just say tukiambiwa turuke tunaruka, tukiambiwa tulale tunalala. Kesho watakuja kusema wanataka kulala na mabibi zenyu. Tutaona mtafanya nini. Cowards who will never stand up for their people because of the party. Cowards who will never stand up for this country because of their interests. This is the time to divorce, and Coast Region is divorcing the government of Kenya. We will follow whoever who will listen to us. We will build another government with any other person who has the interest of our people at heart. Nasubiri sasa waanze kunitafuta, wanishike, wanipeleke KRA, sijui wanipeleke DCI, wafanye vile ambavyo watafanya, lakini this revolution will continue. They say that revolution will never be televised. This one will be televised. Good luck and God bless you.
So if you